Hakikisha unanipikia chakula kizuri mke wangu ninenepe, sawa? Tuwa disappoint mahawara. Ah, nawaza sijui kwa nini nimejuta ukufahamu. Umekuwa mke wangu kwenye kipindi kizuri ambacho niko katika wakati mgumu. Kweli kuna wakati wa furaha na wakati wa majonzi. Asante mke wangu. Nipikie chakula kizuri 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 tule wote, sawa?
Usijali mume wangu, nipo kwa ajili yako, na hata haipaswi kunipa maelekezo. Wajibu wangu nauelewa vizuri, nadhani hata unanifahamu.
Hapa katikati nikipata hela nitakununulia nguo, utaniandikia kwenye daftari basi ni nguo gani unazipenda, sawa? Yale masofa ya ndani vipi unaonaje? Yamechoka, tutafute hela tubadilishe. Ukichoka kupika uniambie nikupike. Bora wanicheke waniambie nimeweka limbwata kuliko kukuacha wewe mpenzi, sawa? Ah. Hupenda kukutaja wakati wote kwa sababu wewe ndiye mpenzi wangu, ndiye mke wangu wa faida. Twende basi tukapike. Mke wangu, kuwa makini, mtu asigonge geti hilo akakwambia ni mimi, sawa? Si unajua mume wako na wivu, sawa? Zingatia hilo, naomba tuelewane vizuri kabisa sana. Nataka kujitunze, nikutunze na wewe ujilinde, umesikia? Mimi naenda kazini, niombee nifanikiwe kwa siku ya leo, sawa? Una lipi la kusema?
Mpenzi wangu, mimi tu nakutakia kazi njema, pia uwe makini barabarani. Usisahau kuwa nakupenda sana.
Nakupenda. Haya, sawa, asante. Wewe. Sawa, baadaye basi.
Bye.
Bwana harusi mpya huyo.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Hongera pia pole. Maana baba ushazoea kuoa, yule sasa haachiki kwa taarifa yako. Sijui unaelewa? Ukitaka kuoa kwanza uliza. Si ndo tunayemfahamu, umekuja tu umevamia vamia umeoa. Sasa yatakayokukuta ndo utajua. Na kwa taarifa yako sasa, yule sio mtu mzuri kabisa. Kama uamini, endelea kukaa naye utaona. Mpaka nakuonea huruma. Jamani.
Umemaliza kuongea? Wewe siku nyingine ukiona watu wanaenda kazini kwao, usiwasemeshe vitu ambavyo vinaweza vikawachanganya hapo vya kishenzi kama hivyo. Wewe ulitaka nikuoe wewe? Wewe yaani mimi nitoke nikuoe. Najua unajipigia debe, huna lolote. Unataka mimi nikuoe wewe. Kwa hiyo unataka nimwache yule nikuoe wewe, si ndio? Una ofa gani ya kuniofa mimi? Tafuta wanaume, sawa? Wanaume tuko wengi. Naomba unisikilize. Si kila handsome unamuona unaweza ukammiliki. Sawa? Katu siwezi kutembea na mtu kama wewe wala kukuoa kama wewe. It's not my type. Umeelewa? Pole.
Chatu. Ya kweli wanangu. Da.
Jau nani?
Adeke wenyewe mnakula upepo hapa safi nini? Fresh kabisa, ni kiroho safi. Wachatu vipi? Inakuwaje mwanangu Nyerere? Mbona mjachangamka wanangu, mpompo tu vipi? Kazini kule wanangu si walinifukuza adeke hapa ndo nataka nikajaribu tena na nini hapa maskani napoona nini da. Hata nirudi tu maskani tuangalie tunafanyaje wanangu.
Mwanangu sikubali wala nini. Sikubali wala nini.
Yani mimi nacho afu huyo jau kweli mwanangu. Wewe jau lafa unamsikia Nyerere yule jau kichizi huyo.
Jau wewe au Chatu? Chatu jau nani kati ya wewe na wewe? Wewe mtu jau.
Ha?
Jau.
Jau nini?
Ulijipata hatukukuona hapa. Sasa hivi umekosa unakuja kijijini kwetu, si ndio?
Tena ni jao kweli yani. Kwa sababu gani? Wewe mwenzetu ulishatukimbia hapa. Sasa leo unarudi kufanya nini tena? Au unataka paka tuliona michinji nini? Unataka paka tuliona sisi michinji? Tuanze kukimbizana, si ndio hivyo?
Tembea mwanetu. Tembea kija kifai, tembea. Tembea babu. Tembea. Tembea babu.
Eh? Nini kimekuleta tena? Mimi na tushamalizana. Unataka nini wewe Steve? Unanitakisha nini?
Kiongozi samani, mi hali yangu kwa kweli nyumbani sio nzuri. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kufanya kazi, kwa sababu naishi katika mazingira ambayo sio mazuri nyumbani. Kwa nilikuwa naomba unisamehe nirudi kazini niweze kufanya kazi. Niko chini ya miguu yako. Naomba niko chini ya miguu yako, nipe kazi yoyote ikiwezekana, nishushe hata cheo niwe nafanya hata usafi. Nitashukuru.
Hapa bosi akijua nina note 50 atanirudisha kazini, maana nitakuwa napiga kazi chap chap, natumia AI nikitengeneza mipango kwa sekunde chache. Hamna tena kuumia, nigusa, achia, twende.
Na mke na natarajia kupata mtoto. Sasa kama nitakuwa sina kazi,
Unajua maisha mtaani ni magumu sana. Hilo unatakiwa ulielewe. Uliondoka mwenyewe hapa kwa confidence kabisa. Ukasema hutaki kazi. Na mimi nilijua tu lazima urudi. Kwa sababu kupata kazi ni kazi. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa sana. Na mimi nakurudisha kazini.
ikiwezekana nishushe hata cheo nifanye kazi yoyote, nitashukuru.
Mimi najua tulipotoka. Nakurudisha kazini.
Asante. Asante, nashukuru bosi. Sitarudia tena kufanya makosa. Naomba unisamehe.
Ila kuna mambo mawili kama sio matatu yamebadilika hapa ofisini tokea uondoke. Swala la kwanza, tumefanya replacement. Baada ya kuondoka tumetafuta mtu mwingine ili kazi ziendelee. Na swala la pili, nitakuangalia. Yaani upo kwenye danger zone, nitakuangalia. Yaani macho yangu kwa macho yako, nitakufuatilia kila hatua. Kosa moja, mimi na wewe tumemalizana.
Najua bosi, opportunity never come twice.
Kwa sababu sitaki mchezo kazini. Rose, mpe hizo faili azipeleke shipping line. Make sure unampa na hela agent fee. Chukua hizo faili peleka shipping line.
Mume wangu jamani.
Nini? Shida ni?
Mbona nifanyia makusudi ila, eh?
Sinaenda kazini tena, na makusudi ipi tena?
Hapana mume wangu. Kila siku nimekuwa naongea tu hivyo hivyo. Yaani toka umeniingiza humu ndani, yaani toka nimeingia kwenye ndoa, sina amani, sina furaha. Eh? Furaha imekuwa ya mdomoni. Sina hata muda wa kuongea na wewe kweli mume wangu.
Aya, sasa unataka nifanye?
Nahitaji muda wako.
Ha?
Nahitaji muda wako.
Basi nikitoka kazini tutazungumza.
Oh my gosh. Baby, usifanye hivyo. Unajua nimekumisi. Unajua nahitaji mazungumzo na wewe.
Sawa.
Nahitaji
Wewe unataka nifanyeje? Subiri, nikitoka kazini nitakuja tutaongea vizuri. Haya, unataka nisiende kwa? Ha?
Nipe basi muda hata tukae tuzungumze hata kidogo mume wangu.
Baadaye, baadaye.
Hapana baby. Baby.
Sasa nifanye nisiende? Unanichanganya bana, si ujue ukiwa hivi, niende kazini siende.
Usiende mume wangu. Kwani kazini si unaenda kila siku?
Nisipoenda ujue wewe utanichuza wewe. Nisiende nisiende.
Kati ya kazi na mimi kipi bora?
Sawa, sawa. Njoo. Hebu nivue socks hizo ning'ate kucha hizo. Basi nanikera kweli miguuni hapa. Haraka.
Wewe tena umeanza. Aya, ulipotaka kwenda kazini, ningekung'ata saa ngapi hizo kucha? Wewe ukae hapa tu umenifurahia uwepo wako.
Ila kazini navo kila muda vinachosha. Kuna muda vinachosha kweli ujue, soma sia. Lakini hapo inabidi ufanye kazi. Tutakula vumbi. Tutakuwa tunatazamana tu hivi. Tutakula hizo nywele. Na wewe. Unaweza kujua goti lenye uroto na ambalo halina. Shike hizi. Nani? Kazini, kazini, kazini.
Kata simu. Achana nayo.
Eh?
Baby.
Ngoja, ngoja. Rozi huyu bwana wa kazini.
Lozi ni nani?
Kausha.
Hello? Hello?
Nakusikia, ongea.
Bosi anakuulizia mpaka sasa hivi hujatokea kazini, una shida gani?
Alianza kuongea vipi? Alianzaje?
Ameniambia nikupigie simu nikuulize hujatokea kazini mpaka sasa hivi, shida ni nini?
Shida si yeye anavyohangaika, anatapatapa anatafuta mfanyakazi ambaye hajui hali yake ikoje. Kumbe mimi wa muhimu eh? Sasa sikia. Mwambie anaumwa. Hayuko sawa.
Nimwambie anaumwa au unaumwa?
Rozi. Ndio ulivyofunzwa na wazazi kwamba mtu akikuelekeza kitu uwe mgumu kuelewa. Mwambie anaumwa, hali yake haiko sawa. Sawa? Ana ndoa changa. Mwambie kwa hiyo imemchanganya kichwa, alikuwa hajavizoea, anaumwa. Kisha baadaye nitawarudia. Mwambie nitambipu jioni anipigie.
Sawa.
Vipi? Mmekula nini hapa? Eti mmekula nini? Kuna kazi gani za kufanya ambazo ni ngumu zilizowashinda hapa mpaka mnahangaika na mimi? Eh?
Hakuna kazi ambayo inashindikana.
Okay. Unalipi tena kuongea nakusikiza?
Naomba nifikishe taarifa zako.
Kwa bosi?
Ndio.
Nifanyie dili na kazi zangu nazo pia. Sawa Rose? Shughuli.
Haya, sawa.
Leo fanya kazi za watu wawili utalipwa. Nitaongea na bosi atakuongezea overtime, sawa? Akikwambia neno lolote mwambie full stop, huna la kuongeza. Mwenyewe sijawa na neno la kuongeza, sawa?
Haya, sawa.
Kumbe mimi ni wa muhimu kazini na hamsemi eh? Nataka niseme na maana ni manyanyaso sasa. Mtu asiumwe. Umesikia? Wataniua.
Unajua nini? Nakupenda.
Unanipenda unaniteketeza. Ehe.
Nimefurahi ulivyomjibu.
Basi. Haya. Haifiki hata mita moja ambayo ina nani? Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hapo nini? Hata naelewa.
Nini? Amefanya nini? Wewe imekuwaje?
Mama, huyu kama matatizo yake unavyojua. Kawasha moto huko, sielewi hata na tatizo gani. Ndio maana yaani nimemkimbiza ndo tumekuja kuishi hapa.
Ameanza bwana mnyoshea mke wangu sasa. Shida ni?
Basi ngojeni mimi niwapishe kwanza familia.
Nenda, rudi hapo, sema ukweli wako wote. Kwa nini unamloga mumeo? Eh? Chawi mkubwa wewe. Unamloga mumeo awe chini, wewe ndio uwe juu. Utapata faida gani? Sasa hivi ilitakiwa awe kazini, umekaa naye hapa, utakula nini? Wewe ni mchawi au nakusingizia? Hujaweka vitu chini ya godoro kule? Nikavitoe.
Wewe kumbe wewe ni mchawi. Unataka kukataa nini? Unakataa nini? Kumbe wewe ni mchawi, si ndio? Ah, usinipige magoti. Wewe nitakuweka ngumi wewe. Sitaki kabisa. Kakusanya kila kilicho chako, ondoka. Ah, usiniombe msamaha. Sawa? Fungasha kila kitu, nenda kwa bibi yako. Dada yangu kama hakutaki. Na hawa ndo familia yangu mimi, kama hakutaki. Mimi nani sasa nikukubali wewe? Hebu mtolee uchawi wako. Mimi nitamweka mavi.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Tole mchawi. Toka mchawi.